Kwaya ya WWK ya FPCT Bagamoyo Kilomo imeweka wakfu albamu ya kwanza inayokwenda kwa jina la Tunalo Jina, na mwalimu wao wa kwaya Flora Kiliba akiwa na haya ya kuzungumza.
Okay, kwa majina yangu naitwa Flora Julius Kiliba na ni mwalimu wa kwaya hii ya New Vision. Leo tulikuwa tuna shukrani mbele za Mungu kwa maana ya kuweka albamu yetu wakfu madhabahuni kabla ya kuanza kuiuza au kuanza kusikilizwa. Kwa hiyo tumeona kwanza tuanze na Mungu madhabahuni.
Kwa nini katika nyimbo zote mkaona kwamba hiyo nyimbo ya Tunalo Jina ibebe albamu? Ni kitu gani ambacho wewe kama mwalimu umeweza kupendekeza huo wimbo uweze kubeba albamu?
Tunalo Jina la Yesu ni wimbo mzuri ambao unatambulisha jina la Yesu ambalo tunalibeba ndani ya mioyo yetu. Na huo wimbo Mungu alitutunuku, alitupa. Kwa hiyo na sisi tukasema tunalo jina la Yesu, kwa sababu hata kwenye maisha yetu jina la Yesu ndio linatusaidia.
Mbali na kuweka wakfu, lakini mwalimu wa kwaya hiyo akieleza mpango wa kuzindua albamu hiyo rasmi na kuhakikisha watu wanapata nakala ya albamu hiyo kwa njia rahisi.
Waswahili wanasema kwamba safari moja huanzisha safari nyingine, na kuweka wakfu ina maana ni sasa tunakuja na uzinduzi ambao sasa tutaizindua albamu, itakuwa rasmi kwa ajili ya matumizi ya kila mtazamaji, atajipatia na atajionea mwenyewe, ambayo tunategemea kuizindua albamu hii mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Yes.
Labda tu watazamaji tena wanataka kujua hapo, maana sehemu mbalimbali wako wanakutazama. Umeandaaje watu kupokea hiyo, yani watapataje hii album? Watapata kwenye CD ama kwenye flash, ama wewe kama mbeba maono umeona wataipataje watu?
Tutakuwa na njia zote mbili, tutatumia njia zote mbili. Mtu atakayetaka kwa flash atapata kwa flash, atakayepata kwa CD atapata kwa CD.
Mbali na kuweka wakfu kwa albamu hiyo, lakini pia alieleza changamoto mbalimbali zinazokabili kwaya hiyo, ikiwemo changamoto ya pesa ya kuendeshea huduma hiyo.
Tunataka kila mtu aweze kupata. Changamoto ni zipo, kwa sababu kila jambo jema lazima huwe lina changamoto zake. Na changamoto za hii huduma, unaona hii ni kwaya ya wamama, yani ni kwaya ya wamama na mabinti, na ndio maana katika hii kwaya huwezi kukuta mwanaume. Sasa unaposemea mama, ina maana unasema mama ambaye ana watoto. Sasa changamoto wakati mwingine tunaenda kurekodi, tunaenda studio, lakini tuna watoto wetu na hatuna usafiri, lakini tunapambana na nini? Na watoto wetu. Lakini hiyo sizungumzii changamoto. Changamoto kubwa huwa ni pesa. Haya mambo huwa yanaenda na nini? Na hela. Sasa kama pesa zinakuwa zinasumbua, mambo yanaweza yasiwe vizuri. Lakini mpaka hapa tunamshukuru Mungu kwa sababu hatuna mdhamini, hatuna mtu anayetushika mkono aliyoko nyuma yetu ambaye anaweza akatupush. Ni sisi wenyewe unavyotuona. Na sisi maisha yetu ni ya kawaida. Kwa hiyo changamoto pia pesa ni changamoto kwenye huduma yetu.
Mbali na hayo, mwalimu wa kwaya hiyo Flora Kiliba aliweza kushukuru kanisa kwa kuunga mkono kwa huduma hiyo tangu kuanza kwake.
Nasi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia mahali hapa. Haleluya. Halikuwa jambo rahisi sana kufika hapa tulipo, lakini ni Mungu tu ametusaidia pamoja na baba yetu Stanley Kihiyo kwa kututia moyo na kutukua pamoja na sisi, lakini pia na kanisa zima tunawashukuru sana. Haleluya. Hata tulipoanza na wimbo wa kwanza kabisa, hata tujaanza kurekodi, mlitutia moyo na mkasema mnaweza, endeleeni na songeni mbele. Nasi leo tunakuja kwenu kuambia kile mlichotuaminisha, nasi tulifanyia kazi, na ndio maana tumeendelea mpaka hapa tulipofika. Tunawashukuru sana wote mliokuja kwa ajili ya tukio hili. Tunawashukuru mno waimbaji wenzetu, tunawashukuru sana, hatuna cha kuwapa bali Baba wa mbinguni akawabariki sana, na kanisa nzima tunawapenda mno.
Kwa majina naitwa Francisca Isaac Mdesa. Cha kumwambia mwalimu wetu, tunamshukuru kwa kutubebea hii kwaya, maana ni kama ametubeba sisi. Ametubebea maono makubwa sana. Katufundisha nyimbo vizuri mpaka tumefikia hapa. Tunamshukuru sana kwa kweli.
Kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeona matunda yanaendelea. Pia tunamshukuru hata mwalimu wetu kwa kutuendeleza mpaka saa hivi.
Ulikuwa nami Mhando the Great, asante sana kwa kututazama.